Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi alamin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tatoa faida miongoni mwa fawaida za kidunia ambazo watu wengi leo wanahangaika kuzitafuta kwa gharama kubwa, na wamefika mahali watu wengine kutapeliwa kwa sababu tu kwamba maisha yao katika dunia yapate kukwamuka. Ndugu zangu, wanachuoni wetu wametuwekea baadhi ya mambo. Mtu ambaye majambo yake yamefunga, biashara zake haziendi, hukataliwa, mipango yake haiendi kama anavyokusudia. Kwa ujumla wake akaona kwamba mwili wake umefungika, kwa kuwa pengine anao ujuzi, lakini kwa ujuzi huo hauna kazi. Kwa kuwa yeye pengine ni fundi mjenzi, lakini hatafutwi, lakini pengine ana ujuzi mbalimbali, lakini kwa ujuzi wake anakaa mwezi hakuna simu hata moja inayomtafuta kuhusiana na kazi yake. Jambo gani afanye? Wanachuoni anasema mtu ambaye mambo yake yamefunga, basi fahadhihi uqdatu, wanasema fathu uqdatin shadida, huu ni ufunguzi wa vifungo ambavyo kwamba ni vifungo vikubwa. Basi suluhisho ni kwamba fayaqra'u hadhihi alaya, ataisoma aya hii baada kulli salat, baada ya kila swala, 313, mara 313. Nayo ni hiki kipande cha aya inna fatahna laka fatahan mubina. Masha Allah. Atasoma hii Suratul Fathi, kipande hicho cho inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina, mara 313 baada kulli salati, baada ya kila swala, baada ya swalati subhu nakaa kitako. Lakini ni vizuri, wanasema wanachuoni, ni vizuri baada ya salamu basi ukaingia kwenye auradi zako, lakini usome aya hii mara 313 kabla ya kuzungumza na mtu yoyote. Na baada salati dhuhuri hivyo hivyo utaisoma mara 313 kabla ya kuzungumza na mtu. Na baada salati al-asri unaisoma mara 313 kabla ya kuzungumza na mtu. Na baada al-maghrib utazungumza mara 310, utaisoma mara 313 kabla ya kuzungumza. La yuqati'aka ahadun minan nas, asikukatishe mtu yoyote katika watu. Na baada ya isha hivyo hivyo. Basi wallahi baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu atajalia, kama utafululiza kwa siku tatu, mambo yataanza kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa sababu wanachuoni hawa wameyaleta haya na wakajaribisha, wakaona yanafaa. Inafaa kutumia Qur'ani kwa matumizi mbalimbali. Kwa macha yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.